Kwa sababu wewe ni kiongozi tayari ambaye sisi tunasema kwamba unasubiri kuapishwa tu. Wananyasa na mkoa wa Ruvuma hatuwezi kunyima kura kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo tutakukabidhi wewe kishoka.
Piga makofi, shangilia Wananyasa.
Na la tatu tutakupa kibonga. Zamani tunakuwa sema kibonga, tunakijua kibonga. Hii kama silaha yako, lakini usiue inzi, uwa tembo ataondoka. Kwa maelezo hayo mafupi, naomba tuanze zoezi saizi la kukuvisha mgololi, ishara ya heshima ya mila kwa wazee wa Nyasa. Asante.
Piga makofi Wananyasa, shangilia. Wananchi wa Kongo shangilia.
Naomba akabidhiwe sime jambia. Huo mkuki ni silaha yako ya ufalme wa utukufu ambao Mungu amekupa. Emmanuel, maana yake Mungu pamoja na sisi. Asante sana.
Piga makofi na vigelegele. Dkt. Nchimbi oye!
Unachokabidhiwa sasa ni kishoka. Tumetengeneza kishoka kwa maana ya kwamba kina maana mbili. Kwa kuwa wewe ni nahodha wetu mkuu, tumetengeneza mtindo wa nanga kwamba unaongoza, ukifika mawimbi sehemu tupa nanga, meli siume, tuendelee mbele, tupo salama ndani ya Chama cha Mapinduzi.
CCM oye!
Sakira
Dkt. Nchimbi oye!
kupa hiki kibonga, unaelewa kibonga, kama tunaita ngedezi kule mbao kule tunaita ngedere, tulikuwa tunatumia kibonga kuwapiga, lakini hii sisi tunakupa kama silaha, ishara ya ufalme wako, uitumie kwa safari zako na maisha yako tunakwenda. Naomba upokee.
Dkt. Nchimbi oye!
Tangu mimi kama chifu wa Nyasa Thawabu Musa, tunashukuru sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kukuteua kuwa katibu mkuu, kwa kukuteua kuwa mgombea mwenza. Sisi tunasema bakia siku tu chache zinahesabika ili tuweze kukuthibitisha upite. Karibu sana nyumbani, mwambie Mama Samia tunampenda sana, na Chama cha Mapinduzi sisi kipo mikononi mwetu, hatutawaangusha. Asante sana.
CCM oye! Mama Samia oye! Namna hiyo Dkt. Nchimbi anatuonyesha silaha alizokabidhiwa. Piga makofi na vigelegele kwa Dkt. Nchimbi. Wananyasa oye!